Mkeweni, amkeni wazee wa Mcheweni, amkeni, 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 amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Royal Tour imetua Zanzibar kwa mara ya kwanza. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni ndugu zangu, amkeni, amkeni, amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Tunakwenda kuandika historia kesho. Tunakwenda kuisimamisha dunia kesho.
Katika kupigia promo uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo ilifanyika Arusha, baadaye Zanzibar na kisha Dar es Salaam. Sasa kwa Zanzibar, Mwijaku alirekodi hii hapa video ambapo ametumia ule utambulisho wake wa kuamsha watu kwamba amkeni na vitu kama hivyo. Hizi ni video ambazo aliziweka katika page yake ya Instagram ambazo zinamuonesha kama hivyo unavyomuona akiwa anaelea hewani. Hii technique imeshaonekana katika video, kuna watu mbalimbali wamekuwa wakifanya hivi kwenye sehemu za wazi na watu wanashangaa kweli kwamba huyu mtu anawezaje kuelea hewani hivi, kwa sababu huoni sehemu yoyote ambayo amekaa. Kama ambavyo Wema Sepetu katika video aliyoweka Mwijaku aliandika, umefanyaje hapo kakaangu? Alishangaa kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa haelewi, kwa sababu ukimwangalia unaona kama vile ameelea hewani alafu ameshikilia kama fimbo hivi. Sasa ni hivi, kinachofanyika ni kwamba sio kwamba anaganda hewani, kwa sababu that is impossible, lakini huwa kuna chuma zinatengenezwa kama hii hapa. Sasa hapa ni chuma ambayo unaiona hivi ambayo ina sehemu ya kukalia, na ukiangalia hii chuma huku chini ina kile kikalio, kalio lake lile, alafu unakuwa kuna ule mlingoti ambao unakwenda juu ambao unashikilia ile chuma ya kukalia kama kiti kabisa. Kinachotokea ni kwamba mtu huyu anachokifanya ni kwamba kama ambavyo unaona hili hapa ni manguo yenyewe ya kuvaa ambayo inatakiwa iwe kubwa, imekwenda mpaka kwenye mikono, inafunika mpaka kwenye mikono, ni kiasi ambacho ukiivaa kama ambavyo ameivalisha hapa, na akinyofoa ile chuma anaingiza hiyo nguo katikati ya chuma, alafu ule mkono unakuja kupitiliza mpaka kwenye ule mlingoti sasa ambao unasimama hivi, ambao unaonekana kama vile mtu akiivaa sasa unaonekana kama vile mtu kashikilia nini, mkongojo ama mti ama kile chuma kama fimbo hivi. Lakini kiukweli hiyo fimbo ambayo unaiona ni kwamba imeunganishwa chini, kuna hicho kitako sasa ambacho ndicho kinatengeneza balance ya dude lote hili la kukalia. Kule juu pia imekwenda kuungana na kile kiti ambacho anakalia. Lile guo ukilivaa linafunika hiyo sehemu ya kushikilia, ambapo inafunika mpaka katika sehemu ya mikono, inabaki tu ile chuma kama ameishika hivi kama fimbo. Na kule chini wanaweka kitambaa ama wanatandika kitambaa ili mtu anaweza akawa anahisi kwamba kile kitambaa amekiweka labda kumtuza ama kufanyaje, lakini sasa wanafunika ile chuma kwa hicho kitambaa ili usione kwamba hilo ndo limeshikilia chuma lote lilomfanya akae. Hiyo ndo technique ambayo inafanyika ilivyotengenezwa, na ile nguo ambayo mtu amekuwa ameivaa inakuwa ni ngumu sana kuweza kugundua kwamba huyu mtu kakaa katika chuma. Unamuona tu kama vile kaelea, kwa sababu ile nguo imefunika ile sehemu aliyokalia na vile vile ile sehemu ambayo ameshikilia. Na ndio maana hii nguo inatakiwa iwe kubwa na inavalishwa kwanza katika ile chuma, then mtu ndo anavaa akiwa amekaa katika kile kitako chake pale. Nikuwekea hii hapa video ya Mwijaku jinsi ambavyo alikuwa akiongea na jinsi ambavyo watu walikuwa wanamshangaa pia, na kuwaita watu wengine akiwaambia kwamba njooni msiogope na vitu kama hivyo. Lakini ni technique ambayo usipofikiria kwa makini unaweza kadhani huyu mtu labda ni mchawi ama kafanya kitu ambacho ni kigumu sana kukielewa, hasa kama ukiona kwenye video, kwa sababu inakuwa very tricky na inadanganya kabisa machoni. So hebu tazama.
Aliyekuwa tayari kuniunga mkono aje nishike mkono. Usiogope, sipai na wewe. Kijana njoo, usiogope, sipai na wewe, njoo. Usiogope. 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 Nishike mkono. Ushike mkono, njoo. Maana yake anaonyesha kuwa mmeonyesha mko tayari kuunga mkono jitihada. Asante, msiogope, njoni. Njoo, njoo. Njoo, usiogope. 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 Tumeunga mkono serikali ya awamu ya tano. Tumemuunga mkono mama yetu Samia. Njoo, usiogope. Njoo, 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 njoo. Ishara ya upendo kwa mama yetu Samia. Ishara ya upendo kwa mama yetu Samia. Njoo, njoo ushike mkono. Njoo, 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 njoo. Wote mliounga mkono, mlionishika mkono. Asante serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi wanaopiga mwingi. Njoo, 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 njoo. Njoo ushike mkono. Sipai na wewe. Sipai na wewe. Sipai na wewe.
Nitapotaka kupaa nitawaambia mfunge macho. Nikianza kupaa nitawaambia mfumbe macho. Nishike mkono. Tumeunga mkono serikali. Tumeunga mkono serikali ya awamu ya sita. Tumeunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kesho tunakwenda kuzindua Royal Tour. Royal Tour. Royal Tour. Mrisho, Royal Tour. Royal Tour, Royal Tour nyuma yangu Mrisho. Royal Tour. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anakwenda kuandika historia kesho. Tunakwenda kuzindua Royal Tour kesho. Uko tayari? Njoo ushike mkono wangu. Njoo ushike, njoo, njoo, njoo mahali, njoo, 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 pita huko, pita huko. Unaonyesha umeiunga mkono serikali, umeunga mkono Royal Tour. Asante. Nipite, njoo, njoo vizuri. Nataka nipae na wewe. Usiogope. Nani ko tayari tupae yote? Aliyo tayari tupae yote aje hapa asimame nimshike mkono. Usiogope mama, unakuwa salama. Tunapaa tukiwa salama. Tunaandika historia katika nchi hii. Tunaandika historia katika taifa hili. Tunaandika. Njoo, njoo, njoo mama. Njoo. Njoo mama. Tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita. Dogo, umevaa kaptula. Anatakiwa avae suruali. Jamani, tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita. Tunamuunga mkono rais wetu Dr. Mwinyi. Tunamuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaandika historia ya taifa hili. Tunaandika historia katika nchi hii. Wote tunyoshe mkono juu kama tunamuunga mkono mama yetu Samia. Tunyoshe mkono juu. Tunyoshe mkono juu, tunyoshe mkono juu. Nyosha mkono juu kama unaiunga mkono jitihada zinazofanywa na marais wetu. Jitihada zinazofanywa na marais wetu katika kuleta utalii. Asante, asante mama yetu Samia Suluhu. Asante Dr. Mwinyi. Asante serikali ya awamu ya sita. Tunakwenda kuzindua Royal Tour kesho. Tunakwenda kuandika historia mpya. Tunakwenda kuandika historia mpya katika sekta ya utalii. Tunakwenda kuheshimisha utalii. Tunakwenda kuheshimisha sekta ya utalii. Tunakwenda kufungua vipato wa vijana wetu. Tunakwenda kufungua vipato. Mama nipungie mkono. Utalii unakwenda kutaradadi. Baba nipungie mkono. Utalii unakwenda kutaradadi. Tunakwenda kuandika historia katika sekta ya utalii. Utalii unakwenda kusimama. Royal Tour inakwenda amkeweni. Amkeni wazee wa Mcheweni. Amkeni, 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 amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Royal Tour imetua Zanzibar kwa mara ya kwanza. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni ndugu zangu, amkeni, amkeni, amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Tunakwenda kuandika historia kesho. Tunakwenda kuisimamisha dunia kesho. Marais wetu wanatuheshimisha. Marais wetu wanaenda kuonyesha nini Zanzibar inacho, nini Tanzania bara inacho. Unajua sekta ya utalii inakwenda kuingiza kiasi gani? Unajua sekta ya utalii inakwenda kuingiza kiasi gani? Kumekucha ndugu zangu, ni kumekucha. Tuiunge mkono serikali ya awamu ya sita. Tuiunge mkono serikali inaongozwa na Dr. Mwinyi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Twende tukamuunge mkono Samia Suluhu Hassan. Kumekucha, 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 kumekucha. Kumekucha ndugu zanguni, kumekucha. Tunakwenda kuandika historia kesho. Tunakwenda kuandika historia mpya kesho katika taifa hili. Tunakwenda kuwaonyesha dunia kuwa Tanzania, Zanzibar ndio kitovu cha utalii, kitovu cha utalii. Mrisho, njoo ninong'oneze.